Kosa la kuhalalisha fujo, tukaifanya fujo kuwa ni halali na ni haki ya mtu, na uvunjifu wa amani kwa madai ya kutetea haki. Kama utaitetea haki kwa kuvunja haki, itakuwa umefanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo tujiepushe sana namna ya kuhalalisha fujo. Ni vyema kwanza Watanzania wote tuwe makini sana katika kipindi hiki na tuelewe kwamba haki itakuwa haki baada ya pande mbili kukubaliana kuwa ni haki, ili upande mmoja usimame katika kuidai haki hiyo na upande mwingine uwajibike kutoa haki inayodaiwa.
Aidha, Mufti pia amewataka viongozi wa vyama vya siasa wanaowania nafasi mbalimbali kutambua kuwa pamoja na mbio zote za kujitangaza ili wachaguliwe, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumchagua kiongozi anayemtaka.
Ukweli kupata kuna Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemfanya mtu apate. Kama Mwenyezi Mungu hataki upate, hupati. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka upate, hakuna kuweza kuzuilia jambo hilo la kupata kwako. Hili ni jambo kubwa sana na ni msingi mkubwa sana wa kidini, lazima mtu auelewe huo. Hata uwe na juhudi kiasi gani katika kugombania kupata, kama Mungu amesema usipate, hupati.
Nasaha hizi ni muhimu sana kwa sasa, na nimeona kwamba nasaha ya kwanza kabisa ambayo Watanzania watakiwa wawe nayo ni Watanzania tupeane amani. Wakati huo uchaguzi, kila mmoja ampe mwenzake amani. Kwa kwenye kile kitabu mtaona namna gani anatakiwa kila Mtanzania popote alipo katika wakati huu ampe mwenzake amani. Mi unipe amani na wewe nikupe. Nasaha ya pili, wadau wote wa uchaguzi wawe waadilifu. Kwenye kitabu utaona mle tumeeleza namna gani tume, wale mawakala, wale wawakilishi wa vyama, yani wote wawe waadilifu, kwa sababu uchaguzi unapovurugika huwa kuna wengi, wengi wamechangia kuuvuruga. Kwa hiyo katika nasaha ambazo tumetoa ni kutaka wawe waadilifu ili maana yake uchaguzi upite.